Atulishe neno, atulishe mikate tukaweze kubarikiwa, tupate chakula kutoka kwa Baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wale sema mbele ni Pastor Magdalene. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu sasa naburudika. Rodeka, nimo ndani ya Yesu nimekombolewa, nimo ndani ya Yesu sasa naburudika. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika na Yesu. Deka, nimefunguliwa kwa jina la Yesu, nimo ndani ya Yesu sasa naburudika. Barikiwe sana, asanteni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina, tuombe. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tazama jinsi ulivyo mwema masaa na majira kama haya. Hakika tunasema ni asante kwa neema ya kupatikana imani mwako na kupanda milimani mwako, Mfalme Bwana, ili tukaumege mkate uliotuandalia masaa haya. Umekuwa mwaminifu kwetu Jehova. Tunaleta shukrani zetu Mfalme, tukinyenyekea miguuni mwako, tunasema ni asante. Mtumishi wako ninasimama kwa zamu Bwana. Baba, ukaachilie kinywa chako Masia, ukapate kunena nasi, maana ni kondoo wa malisho wako Jehova. Tuko imani mwako tukitaka kutoka kwako Baba yangu. Kiu hii ukaiishe wewe mwenyewe Mfalme Bwana. Njaa hii basi Baba ukaiishe mwenyewe Mtakatifu. Tunaomba kwa uone kwa kila mmoja Mtakatifu. Wote tuliokusanyika Mfalme Bwana ni kwa ajili yako Baba. Nafsi hizi ni zako Jehova. Tenda uliokusudia Mfalme Bwana. Nasema ni asante. Maana katika jina safi na kula mwana wa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale huwa wanapenda mpira, wakienda kuona zile kandanda huwa wanasisimuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakiona hao ni timu hii na hao ni timu hii, wakijiandaa kwenda kuona huwa wamesisimuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Timu yao ikishinda mahali pale huwawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale tuliokokuwa kule duniani tukienda madiskoni, ukisikia nyimbo ambayo inakupendeza ulikuwa hauwekeki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kukushikilia mahali pale. Leo hii tuko katika hema la Bwana. Tumekuja kusikia ya Yesu Kristo. Ni wapi yule anaweza kusisimuka ni kwa ajili ya Yesu Kristo? Sisi hatushikiki katika hema la Bwana. Mali hapa huwezi kutuzuia. Haleluya! Maana tumemtambua Yesu. Haijalishi tumeacha nini kule nyuma. Haijalishi tumepitia nini. Tumefika mlimani kwa Bwana. Haleluya! Uzima upo! Uzima upo! Yesu ni Bwana! Yesu ni Bwana! Amen. Aibisha shetani, mtoto wa Mungu. Kung'uta uzito, umefika katika hema la Bwana. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda, aliyeviumba mbingu na nchi. Hakuna asiloliweza. Ile unalolipitia ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Umefika imani mwake. Changamka katika nyumba ya Bwana. Kitabu ni cha Mwanzo, mlangoni wa kwanza. Tasoma kuanzia mstari wa 27 hadi 31. Naenda kujifundisha kwa ajili ya kutoa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Changamka ni kwa ajili ya neno. Amen. Naenda kuongea ni kwa ajili ya kutoa, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tulipitia kule nyuma tukatapeliwa na watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu.
Katika kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haitatuzuia kuongelea kutoa. Maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:35 tunakuwa mahali pale Yesu alifundisha kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu Yesu ambaye tumekuja kumwabudu mahali hapa anasema ni heri tutoe kuliko kupokea, lazima tutafundishana kuhusu kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale ndipo kunako baraka zetu. Tumefika mahali hapa, kila mtu anataka kuwania baraka zake. Mungu anasema siri iko katika kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliotutapeli hawawezi kuufuta Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili walitutapeli ama wakatudanganya mahali pale, haiwezi kufuta Injili. Bado kutoa ni kutoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa ni kwa ajili ya ule mfalme wa mbingu na nchi, maana anasema vyote ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Twende karibu sana msomaji, Mwanzo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale tutakapoelewa ni kwa nini tunatoa. Hatutoi kwa ajili ya shinikizo, hatutoi ni kwa ajili ya sisimko, kuchochewa ama kutiwa uoga kwamba ukitoa utabarikiwa tu, ndio maana tunatoa. Tukiwa tunafanya hivyo ni kumaanisha kwamba tuko na ubinafsi. Tunataka vya Yesu lakini hatumtaki huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utatoa, wakati mtumishi wa Mungu amekwambia kwamba ukitoa utabarikiwa tu, utakapotoa baraka yako isipofika, utakuwa ukilala ukiamka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ukinena ni kwa ajili yake, kinyume chake kwamba aliniambia nitoe lakini sitapokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto wa Mungu, ni lazima tuelewe wakati unaleta sadaka zako katika madhabahu ya Mungu, ni lazima wewe uwe unaelewa ni kwa nini unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoielewa hutangojea itajwe hitaji katika nyumba ya Bwana utoe. Bwana Yesu asifiwe. Maana itakuwa ni karakta yako, itakuwa ni tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana msomaji.
Ni cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Amen.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu yatakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Amen. Amen. Amen.
Ikawa hivyo.
Amen.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata mahali pale Mungu akifanya uumbaji wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoumba mbingu na nchi akamuumba mwanadamu, akampatia mwanadamu nchi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanyama alioumba vyote vilivyomo akampa mwanadamu kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya kwanza mwanadamu kukutana na Mungu, wakati alimuumba akamaliza kumuumba, kitu cha kwanza Mungu alifanya ni kumpa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akajidhihirisha tabia yake ya kupeana, ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ya kwanza ya mwanadamu na Mungu ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambacho mwanadamu anajifundisha kutoka kwa Mungu ni kwamba Mungu ni mtoaji. Mungu alipeana dunia, aliumba dunia na akaipeana. Bwana Yesu asifiwe. Tukija Agano la Jipya mahali pale, wakati mwanadamu akaanguka, akapungukiwa na utukufu wa Bwana, ikawa lazima kuwa na urejesho. Mungu tena akadhihirisha mahali pale kwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Akajidhihirisha mara mbili kwa mwanadamu kwa kutoa bila kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni karakta ya Mungu, hiyo ni tabia ya Mungu. Tunasema sisi ni Wakristo, tunafanana na Kristo. Lazima tabia ya Mungu iwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mwokozi. Lazima mahali pale tukafanane na huyo Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Magdalene utakuwa na karakta ya Magdalene. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtoto wa Mungu utakuwa na tabia za Mungu. Kama Mungu alitoa, wewe ni mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mahali pale tuwe watu wa kutoa.
Kutoa na akatoa kilicho chema mahali pale, kwa maana ile karakta ilikuwa ndani yake, ile tabia ilikuwa ndani yake, naye akaichochea na kuheshimisha na kutoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sikupata kusikia mahali pale Mungu akaitika sadaka mahali pale, lakini kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tabia yao, maana walipata kutoka kwa Mungu, akawa mtu wa kuheshimisha lile jambo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwa Ibrahimu mahali pale, alipokuwa amekwenda vitani mahali pale kwenda kuokoa Lutu mahali pale, aliporudi akatoa fungu ni kwa ajili ya ule mfalme wa Salemu mahali pale. Hakuna mtu alimwambia Ibrahimu mahali pale toa fungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huo uungu ulikuwa ndani yake, hiyo tabia ilikuwa ndani yake. Kama hakika unasema wewe ni mtoto wa Mungu, tabia zako zinafanana na huyu Mungu. Lazima una roho ya utoaji ndani yako, na hiyo roho inahitaji kuchochewa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa si kwa wale wanazo peke yake. Haleluya! Hata wale hawana wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu akasema atakayetoa atakabarikiwa, na yule atasiyetoa hata alicho nacho atapokonywa. Kwa hivyo kila mtu amepewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kumbukumbu la Torati 16:17. Tumepewa. Kila mtu ana baraka, maana hapo mwanzo tunaambiwa Mungu alimbariki yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebarikiwa jinsi ulivyo. Ni kwa sababu ya ubinafsi wetu siwezi kuona kile Mungu amenibariki nacho nikasema sina. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa ni wale wanazo peke yao wanatoa, hata ule mwanamke mjane alipotoa mahali pale Yesu angemwambia usitoe.
Amen.
Kwa maana ilikuwa yake ya mwisho peke yake, ndio alikuwa nayo peke yake, na Yesu akasema huyu ni mbarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakumzuia kutoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakumzuia kutoa, hakusema wewe usitoe kwa maana wewe hauna. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwita yeye ni mbarikiwa mahali pale. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hajabarikiwa.
Amen.
Soma msomaji.
Kumbukumbu la Torati 16:17 inasema, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Haleluya. Kila mtu atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka Mungu amekubarikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kila mmoja tumebarikiwa na Bwana. Mbele za Mungu na mbele za malaika wake tumebarikiwa na Bwana. Mungu anaangalia kadri unavyotoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Maana unahoji moyo wako, tunaambiwa katika Wakorintho wa pili 9.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uhoji moyo wako. Wakati Mungu anasema tukatoe katika moyo ulio mkunjufu, moyo ulio na furaha, sio wa kushinikizwa tu. Watoto wa Mungu tuinuke kutoka kiwango hadi kiwango. Si wakati tu tunatamkiwa baraka ndio tunatoa, la hasha. Tunatoa kwa maana sisi tunafanana na Kristo Yesu Masihi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunatoa maana sisi ni wana wa mbingu. Mwenyewe akasema ni heri nitoe kuliko nipokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nikileta sadaka yangu mahali pale ninakuwa mtu wa kunena kwamba hii ni baraka. Haleluya, ni jambo la thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua ni heri, nimebarikiwa, sitaidharau sadaka yangu maana Mungu ameiheshimu.
Amen.
Aliheshimu sadaka ya yule mjane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo heshimisha hiyo sadaka yako, inue mbele za Bwana, maana wewe unajua alichokupa.
Amen. Amen. Amen.
Utaweka unafiki, utaweka uongo, kudanganya madhabahu, unajidanganya mwenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ujihoji moyo wako, upatiane kulingana na moyo wako, maana yeye yuko mahali pale anapiga darubini, anakupima kulingana na lile baraka alichokubariki nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sihubiri namna hii kwamba ili utoe, la hasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoa kwako ni faida kwako, sio faida kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Ninanena ni kwa sababu nimeona faida.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kupitia madhabahu nimeona faida.
Amen.
Nimeona ni baraka kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya madhabahu yananena ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Iko na neema. Iko na neema.
Amen.
Neema ya utoaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usingoje pate mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho chako kidogo, yule mwanamke aliambiwa amebarikiwa, ili ukabarikiwe.
Amen.
Mungu anahitaji moyo wa ukarimu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika moyo wa ukarimu baraka zako Iko mahali pale.
Amen.
Mungu haongezi fedha zako, mtoto wa Bwana.
Yes.
Fuata hii ushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tu ya masaa, Wakorintho wa pili 9 kuanzia mstari wa 6 utajisomea, mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mahali pale kwamba ukarimu wako ukiongezeka, baraka zako ndizo zinaongezeka.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Gundua siri, usikae na lako pale unasema wacha nijazilie, nijazilie ndio ifike mahali pale. Nikifika mahali pale nitatoa ili nikaonekane na watu. La hasha, Mungu hahitaji mingi, anahitaji ile alikubariki nacho peke yake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anahitaji moyo wako ukaanze kupanuka mahali pale, anahitaji uungu ukaanze kuonekana ndani yako.
Amen.
Watu wakikuona wamuone Mungu mahali pale, maana yeye ni mkarimu.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zidisha ukarimu, mtoto wa Bwana, zidisha ukarimu.
Amen. Amen.
Wengi tuna vilio, tunahitaji mingi, tumebobea kwa maombi, tumebobea kwa kufunga, tumebobea kwa sifa na kucheza.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na sitaka tubobee kwa kutoa, tufanye ibada kamilifu mbele za Bwana, kamilifu mbele za Mungu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema mahali pale, tulifundishwa mahali hapa kwamba hapo tu ndio unaenda kumjaribu Bwana.
Ndio.
Haleluya! Hakuna mahali pengine utamjaribu Mungu, ni pale kwa kutoa.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mjaribu Bwana Mungu wako.
Yes.
Kuna watu walitoa ni kwa imani, kuna watu walitoa kwa moyo za furaha, kuna watu walitoa mahali pale ni kwa ajili ya ibada.
Amen. Amen. Yes.
Ukamtoe sadaka mahali pale. Walipofika mahali pale, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22 kuanzia 1 hadi 5.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa mahali pale, akaambia wale wafanyikazi, nyinyi bakeni mahali hapa, ninachukua mwanangu, tunaenda kule juu kumfanyia Mungu ibada.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni ibada kamilifu mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kila ulicho nacho kiheshimishe, tukuza Mungu na hicho chako.
Yes. Amen.
Ni ibada mbele za Mungu, ni manukato mbele za Baba yako aliyekuumba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoa kwa kujisacrifice, hatutoi kwa sababu tunazo, mtoto wa Bwana.
Yes. Ndio.
Tunatoa ambacho Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kulingana na moyo wetu, jinsi tunavyompenda Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini atashindwa? Ni nini atashindwa kama alitoa kile cha mwisho cha thamani kwake? Warumi 8:35. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alitoa kile chake cha mwisho, Warumi 8:32. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alitoa chake cha mwisho ambaye ni mwanawe, hiyo ndio alikuwa nao, akaitoa kama sadaka ili mimi nisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hawezi? Ni hitaji gani unalo ambao unaona Mungu wetu hawezi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Mahali pana Hana alitambua hiyo siri, akapeana Samueli mahali pale. Hakika Hana hakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Hana alipopeana Samueli hakupoteza mahali pale, maana maandikiwa na watoto wengine tano. Yule aliyeitwa tasa alipata wa kwanza akapeana, akampatiana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akabarikiwa na zingine tano.
Yes.
Hakuna kupoteza kwa Bwana, hilo halipatikani.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe hakupotezwa, Mungu hakupoteza Yesu. Yesu alipeanwa, mimi na wewe tukapatikana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Peana sadaka na zaka zako ukiheshimisha, ukielewa ni nini unafanya.
Amen. Amen.
Usingojee kushurutishwa na watumishi wa Mungu. Unaambiwa usipotoa utafanyika hii, utalaaniwa, unaingia uoga, unatoa ni kwa ajili ya hiyo. Unaambiwa utabarikiwa, unatoa ni kwa ajili ya hiyo. La hasha, elewa ni kwa nini unatoa sadaka zako kwa Bwana.
Amen.
Ukielewa utatoa kwa misimu, utakuwa ni mtu wa kutoa.
Amen.
Wakati unafurahi, wakati ufurahi, utatoa, maana ni tabia yako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuko na watoto, hata wakati mwingine akisema sijafanya, sijafanya, unajua alifanya, maana ni tabia yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoaji ni mtoaji tu.
Amen. Yes.
Wewe ni mtoaji, una roho utoaji, chochea hiyo utoaji ndani yako, chochea na hicho kidogo, panua ukarimu ndani yako, ongezeka katika ukarimu, ongezeka katika utu wema mahali pale, na Mungu atakubariki mahali pale.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya serikali ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutoi ni kwa ajili ya uchumi. Sisi ni watu ambao hatuenendi na uchumi ya nchi. Mtoto wa Mungu, ninahitaji mtu atakayeinua imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuenendi na uchumi ya Kenya. Oh, hakuna pesa, hakuna pesa. Kunazo pesa kwa watumishi wa Bwana. Walokole wa Mungu, kunazo pesa. Ah! Ni utafuta ukarimu mbele za Bwana. Hatuenendi na siasa za nchi, hatuenendi na sheria za dunia. Sisi tunatawaliwa na mbingu. Ah! Tunatawaliwa na mbingu.
Amen.
Wewe sijui unatawaliwa na nani? Mimi natawaliwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Akiniambia ni hivi, ninafanya hivi, na hakika ninaona uaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akisema geuka, ninageuka na ninaona uaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, inuka kule umekaa. Acha mazoea, acha ubinafsi, acha uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke Mshunami tunaambiwa mahali pale alikaa akaona Elisha akipita pita. Bwana Yesu asifiwe. Akamwangalia akaona si mtu wa kawaida. Haleluya! Akaenda akaomba kibali kwa bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Akanena na mume wake, Mungu akampa kibali mahali pale, wakamtengenezea nyumba mahali pale. Haleluya! Yule mwanamke alikuwa anahitaji mpaka alikuwa ashaizoea hiyo utupu alikuwa nayo, maana alikuwa ni tasa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati kinywa cha nabii kilinena mahali pale, wakati kinywa cha nabii kilinena mahali pale, aliambiwa mwakani, mwakani utapakata. Ni kwa ajili ya kujitoa, ni kwa ajili ya ukarimu. Alidhihirisha ukarimu, na Yesu akaja akanena ni kwa ajili yake, akasema unapomkaribisha nabii ni kwa ajili ya yeye ni nabii, unapokea thawabu ya nabii. Haleluya! Watoto wa Mungu, pokea siri, pokea siri. Tambua madhabahu unayotumikia, tambua madhabahu unayotumikia. Inanena mema, inanena uzima, inanena baraka, inanena kuongezeka, inanena kukua. Panuka mpendwa, panuka katika ukarimu, na Mungu atubariki sote pamoja.